Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo zinatend kwa mtandaoni. Bwana, tupo na RJ the DJ RomyJons. RomyJons bana ameweza kurusha tena kijembe kwenda kwa shemeji yake ambaye ni Petman wa Kuache. Unajua hawa watu ni mtu na shemeji yake, lakini pia ni kama vile marafiki. Ni watu ambao wanapatana sana ise, wanataniana vitu kama vile, kwa sababu hatujai kuona RomyJons ameongea kitu kibaya kwa shemeji yake ambaye ni Petman wa Kuache, japokuwa Peti ameshaachana na dada yake na RomyJons ambaye ni Esma. Watu wanasema lawama nyingi zinaenda sana kwa Diamond Platnumz kwamba Diamond ndio mtu ambaye alimuongea vibaya Peti kipindi kile Esma anaolewa anafunga ndoa, aliposema kwamba ni furaha kubwa sana pale unapomwona dada yako kaolewa na mtu ambaye ana pesa. Ni furaha, unajisikia amani, dada yako kaolewa na mtu ambaye ana pesa, vitu kama vile. Sasa kuna picha moja hapa ambayo imeweza kupostiwa na Esma Platnumz na akawa ilikuwa ni picha ambayo inamuonyesha Esma na watoto wake wote wale wawili, Taraji, Tahia pamoja na Esma mwenyewe. Sasa ile picha kikweli ni picha moja safi, ni picha ambayo inasambaa sana kwenye peji za watu wa Wasafi, wakina Juma Lokole, wakina nani, wanakuwa naiposti sana. Sasa yeye RomyJons pia amekuwa ni miongoni mwa watu ambao wamekuja kuiposti hiyo picha na kuja kuandika ujumbe huu, na ujumbe unaofuata, ujumbe alioandika unamlenga pia Petman wa Kuache. Amesema kwamba kwa sababu tunakumbuka kipindi cha juzi kati pale Peti alikuwa kwenye shughuli ya 40 ya mtoto wake, na ikasemekana kwamba umeme ulikata by the way kwenye shughuli ile. Baada ya kuwa umekata, Uchebe tunaona pia alirusha kijembe akamwambia kwamba sisi huku kwetu umeme upo, sijui kwa kwenu vipi. Umeona? Sasa na RomyJons pia amekuja kuchukua picha hiyo na kuja kupost na kusema kwamba akaja kusema kwamba million dollar pictures, kwamba ni million dollar picture. Akasema kwamba shame, ambayo ni Petman sasa, shame, nitumie mita namba, nikununulie umeme hata kidogo. Alafu akaweka emoji ya kulia kwamba shame, naomba mita namba nikununulie umeme hata kidogo. Umeshamuona Taraji alivyo, lakini Taraji azidi kuwa wa moto, wa moto sana. Kwa anamwambia nitumie mita namba nikununulie umeme hata kidogo. Umemwona Taraji? Sasa baada ya kusema hivyo, huyu hapa Wolper akaja kusema kwamba sijui wewe upoje lakini, afu akacheka kwamba sijui wewe upoje lakini RomyJons, kwani mambo ya umeme umeingiaje tena hapa wakati umeposti picha ya dadako? Wewe unasema kwamba na wewe nawe hebu acha basi, kila kitu unataka tuonekane. Unasema Wolper mkubwa karibia atamfikia mama yake urefu. Sasa kama Wolper wasanii na watu maarufu tunawategemea kukemea vitu vibaya na kuwa kioo cha jamii, lakini baadhi yenu kila siku mnapenda umbea na kusimangana tu mitandaoni, mnaboa sana ise. Huyu anasema kwamba Wolper nakupenda sana. Sio kwamba Wolper nyie wenyewe mnajishaua, mnapenda umbea tu. Kraus kuposti mkaja juu na maneno mengi, hebu acheni hizo. Anasema kwamba kafanyije tena jamani? Anasema kwamba Wema Sepetu akasema kwamba wow. Anasema kwamba jamani, Taraji ni mzuri mashallah. Babake naona atakuwa anatamani amchukue mtoto wake, lakini ndo hivyo Esma unaambiwa kwamba ameshakataa asimchukue yule mtoto. Anasema kwamba hivi huyo mwingine huwa ni nani? Mbona mimi waga simuelewi, tunamuelewa huyo Taraji. Anasema kwamba mwanaye Esma wa kwanza anaitwa Tahia. Anasema kwamba yani kamependeza katoto hadi raha sana. Huyu anasema kwamba RomyJons ila hii familia wanafiki, mbona hata kwa Fatuma wale Liama umeme ulikatika, kila siku mnakuwa mnamwandama Petman wa Kuache. Kwamba hata kwa Liama kule umeme ulikatika, lakini kwa nini wewe RomyJons umeshakuwa mtu wa kumwandama tu Petman wa Kuache? Hawa wanafahamiana bana, hawa sio kwamba wako serious, ni utani sometime. Msichukulie serious hivyo watu wengine hao wanajuana wenyewe, alafu wewe unakuta umejulia tu Instagram unataka kuanza kuwapangia maisha watu ambao wamefahamiana kitambo sana, inakuwa sio poa. Mambo mengine tunayaacha napita hivi. Unasema kwamba da Esma Taraji kopi ya Petman wa Kuache, yani wamefanana kama maembe ro. Haya bana, ongela kwako Lasta. Wanasema kwamba haki Romy ni mjinga sana kiukweli. Wanasema kwamba Petman mtupu huyu mtoto wamefanana hatari. Wanasema kwamba jamani, eti kwa nini? Anasema kuolewa ni sheria, kuzaa ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Wanasema kwamba Rasta kama Rasta, aisee, huyu mtoto umefanana naye sana.
Wanasema kwamba wow, so amazing. Wanasema kwamba walai ni million dollar pick kiukweli, RJ the DJ. Wanasema kwamba Romy, tafuta muda wa kukaa na mkeo umpe mimba. Mwanaume una majungu kama mwanamke, muda unapoteza kumdisi Petman, ungekuwa uko na mke wako sasa hivi ungeitwa baba. Watu wana makasiriko jamani, eh? Watu wanataniana tu jamani, alafu inakuwa ni kesi. Nasema kwamba kwa kweli na yeye azae sasa, da tumechoka. Nasema kwamba almost. Nasema kwamba wi nyie njoni kimeumana huku, mtu na shemeji yake. Nasema kwamba yani Taraji ni copy ya Blow, Petman wa kuache. Ongera sana ise. Nasema kwamba ako katikati keusi ni kanani jamani, mbona mimi sikaelewi. Huyo ni mtoto wa kwanza wa Petman wa kuache, wa Esma, na anayefuata huyo ni mtoto wa Petman wa kuache. Kwa hiyo Esma na watoto wawili. Unasema kwamba Romy, kumbe na wewe una element za udada. Mbona si unarusha vijembe kwa Peti? Kwani kakosea nini? Unasema kwamba Romy Jones yeye tamthilia mpya au? Unasema kwamba unamchokoza mtu wewe fara wewe. Unasema kwamba sema Taraji kafanana na babake kinyama. Unasema kwamba ana hela lakini ndoa hana, maisha bana ni ya kipuzi sana kiukweli. Wanasema kwamba tuendelee kutafuta pesa ise. Wanasema kwamba akapeleka mtoto wa Msizwa. Wamesema wanapendeza sana, wanavutia. Wanasema kwamba Romy Jones yeye mwacha basi unafiki. Kwani hiyo picha ina matatizo gani? Na Peti anahusikaje hapo? Hebu kaa kwa kutulia basi wewe. Wanasema kwamba nahisi ile miuno ya juzi kile kitambi kitakuwa bado amelala mpaka sasa hivi yule mpogoro. Huyo anasema kwamba your black is so beautiful. Anasema kwamba ila hii familia mna masifa, mmeona umeme tu ndio wa kuongelea kila siku kila wakati. Hebu acheni basi hizo, tumeshawachoka. Romy Jones anaambiwa sio kila siku naongelea umeme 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 umeme. Sasa watu wanasema kwamba wamekuchoka, ongelea vitu vingine pia. Unasema kwamba jione shuhuda za watu wanavyopiga show kibao baada ya kupata. Wanasema kwamba hapo kashakosekana mama Dangote tu. Wanasema kwamba 40 ya rini bado ya kia ni bado inaendelea au? Wanasema kwamba simkaone alichoweka kwa status jamani, na nyie kawapiga vijembe mpaka mtakubali tu. Wanasema kwamba hii kubwa sana iseki ukweli. Wanasema kwamba pata sofa, sema shemeji kakupa mtoto mzuri na haki ya shemeji kakupa mtoto mzuri, una haki ya kununua umeme kiukweli kama pongezi kwake, kwa sababu kawaza amewaletea ka anko kazuri mno. Hizo ni baadhi ya comments za watu kwa Romy Jones baada ya kuwa amepost picha yake na Esma na kina Taraji Taia na kusema kwamba shemeji yangu unamuona Taraji alivyo, inabidi unitumie namba mita namba niweze kununulia hata umeme kidogo shemeji yangu. Hizo ni baadhi. Au una maoni gani? Weka comment yako sasa, tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.